Waliipandisha Chadema ndio ambao wameenda CHAUMMA, kwamba wanaamini wakifanya kazi nzuri wanaweza wakaishusha Chadema, na ni jambo ambalo linawezekana.
CHAUMMA kinakuja kuchukua nafasi ya Chadema, kadri nyinyi mnavyozubaa ndio chama kingine kinachukua nafasi.
Itawezekana kwa muda gani?
Ni ngumu kutabiri, lakini kwa sasa tunaweza tukavitazama vyama vya siasa vitatu ambavyo kwa sehemu kubwa ukivijaribu kuvipima, tunayo CCM, tunayo Chadema, tunayo ACT Wazalendo na tunayo CHAUMMA. Tunayo vyama vinne kwa sasa hivi. Ehe. Ukiondoa CCM ambacho kimsingi sio chama cha siasa, ni chama dola, ni umoja wa watu wanaotawala, kwa sababu sio chama cha siasa. Unapomwona leo Nchimbi, unapomwona leo Samia na wenzake pale, si chama cha siasa, ni dola ile. Ile ni dola. Yaani unapopambana nayo tumia akili. Ukienda kwa kulipuka lipuka hutaweza, utaumia wewe. Kwa hiyo katika hivi vyama vinne, chama kilichokuwa imara, kina makanizimu nzuri na kina nguvu, na mimi nimehudumu kwenye chama, kwa mfano nimehudumu kwenye Chadema kwa miaka 20. Ninafahamu uimara wa Chadema. Kwa hiyo Chadema kilikuwa ndio chama imara kwa chenye nguvu ya kila aina. Lakini leo zile machinery zote za chama zilizokijenga chama kwa miaka 15 hii kikawa na nguvu zimeondoka. Zimeondoka, maana yake kuna ombwe lililobaki ndani ya zile nafasi walizokuwepo. Mpaka sasa sijamuona mtu ambaye unajua kwamba huyu ni mtu wa field kweli akajenga chama ambaye amebakia ndani ya Chadema. Utakuta ni watu ambao wengi ni layer hii ya juu inashinda kwenye media, yeah, ni layer ya juu ambayo haiwezi kuingia field. Kuna watu ambao walikuwa wanaingia field, mfano nitakupa mfano, Kigaila alikuwa anakaa miezi 6 yuko field, hajawahi kurudi kwenye familia yake. Mwalimu alikuwa anakaa miezi 6 yuko kwenye field. Kuna wale vijana wengine wale wadogodogo akina Mwita na wenzake na nani. Zile ni mashine kweli kweli. Yaani Chadema imepoteza watu kweli kweli. Sisi tuliokuwa ndani ya Chadema tunafahamu umuhimu wa wale watu. Sio watu wa majukwaa, ni watu wa kazi. Sasa wameondoka. Wameondoka wameenda CHAUMMA. Actually nguvu iliyokuwa Chadema yake wameipeleka CHAUMMA. Sasa ukivitazama hivi vyama vya siasa hivi vitatu vya upinzani, unaona hiki chama kikipewa miaka 10 mbele hakiwezi kuwa maarufu kesho tu, au hakiwezi kuwa na nguvu kesho tu, kwa sababu miaka 15 Chadema imewalisha watu imani. Haiwezi kutoka hiyo imani kwa dakika 2 dakika 3. Kwa hiyo itatoka, lakini taratibu. Na pengine kufanikisha kwamba watu watatoka ni unapoona.